Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa watatu. Huyu ni Bwana Mwapi Erasto mwenye miaka 36 mkazi wa Iyela. Wa pili ni Durga Raju miaka 29 mkazi wa Uhindini. Watatu Fredi Nguvila huyu miaka 56 mkazi wa Pambogo jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na boksi 541 unazoziona mbalimbali za dawa za binadamu zilizoisha muda wake wa matumizi. Ndugu zangu, tukio lilitokea jana tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya jioni, baada ya jeshi la polisi kupata taarifa ya kuwepo kwa madawa haya kwenye nyumba ya mtu mmoja. Tukaenda kufanya ukaguzi kwenye gesti ya Uwanja, tukakuta baadhi ya madawa na maboksi haya 553 ya dawa za binadamu yanaweza yakawa na thamani ya shilingi milioni 171,137,200. Lakini dawa hizi ni dawa gani? Ziko dawa za aina mbalimbali ambazo hapa tuna mtaalamu ambaye ataelezea. Kimsingi, baada ya kukamata hizi dawa tumekuta wakiwa na dawa kama hii ime expire mwaka 2019. Lakini watuhumiwa wao tumewakuta wana vikaratasi vinavyoonyesha kwamba dawa hizi za expire 2022. Lakini kwa dawa zote hizi unazoangalia maboksi yote haya 500 na kitu, dawa zote zimeshapita na wakati. Ni dawa ambazo zime expire tangu mwaka jana. Lakini zinatengenezewa hizi dokumenti za kufoji, zinabandikwa juu yake, wanaingiza sokoni. Hii inaweza ikaleta madhara sana kwa binadamu. Mimi nilikuwa naomba tu, kwa sababu bahati nzuri tuko na mtaalamu hapa, tuko na mtaalamu kutoka idara hiyo hiyo ya madawa, aelezee jamii iweze kuelewa athari ya kuwa na dawa za namna hii, athari za watu kama hao. Kwa hiyo polisi kazi yetu tulichokifanya ni kuwakamata na hizo box, tutawafikisha kwa wataalamu ili angalau hawa wakatendewe kwa mujibu wa sheria. Nachokisema hali ilivyo sasa, ndio tumegundua kwamba kuna watu ambao wanataka kuathiri afya za watu. Kama kweli dawa zimeshakwisha muda wake, zinatakiwa ziharibiwe. Lakini mtu anatengeneza lebo nyingine za uongo na kuja kuweka hapo juu yake kuonyesha kwamba hii dawa bado inatumika, au sio? Kwa hiyo kama alivyozungumzia mtaalamu, hii ni athari, zinaleta madhara kabisa kwa jamii. Sisi tunachokisema ni kwamba tunataka watu wafikishwe mahakamani na wapate adhabu kali, kwa sababu hatuwezi kuentertain vitu vya namna hii kwenye nchi hii. Na sasa tunawaachia wataalamu, kwa sababu wako wataalamu ambao ndio kazi yao. Hawa watatu itakuwa ni ka element tu, kwa sababu hawa ni wale tumewakuta na maboksi tu. Lakini kuna watu wengine ambao ni washiriki, hii hawafanyi peke yao. Kwa mfano hizi dawa sawa, hizi lebo anatengenezea wapi? Si kuna mtu anatengeneza hizi ambaye naye ni mshiriki wa kosa. Kwenye wale wanaotengeneza mazingira ya kutengeneza hizi lebo bado wapo. Hawa watatu tunaowashikilia ni wale ambao tumewakuta wana dawa. Huyu anasema mimi nilimuuzia huyu mwaka jana, sio nimefanya nini, uongo uongo. Lakini wako na maassociate wake. Hao tunaendelea kuwasaka. Na tuwaombe Watanzania mwenye taarifa tu, kwa sababu majina ya watuhumiwa watatu tumeyatoa. Maana yake mnaweza mkawa mnajua sasa kwamba yule anashirikiana na nani na nani na nani. Hata hao wanaotengeneza hizi dokumenti za kufoji nao ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa wakamatwe pia. Mkoa wa Mbeya kwa sasa hivi mkoa wetu ni shwari sana. Hakuna tishio lolote la uhalifu lililoko kubwa mpaka sasa. Ni amani tupu kuanzia kule Mbarali, Chunya, Kyela, Rungwe. Na kiukweli ni kwamba na leo hii ambayo ndio mwisho wa mwaka wenyewe, tunategemea tutafanya doria zote za miguu, za magari, kupita barabarani, kwenye sehemu zozote ambazo zitakuwa na shughuli hizi za ibada kwa jioni hii. Tuwasii tu na wale makanisani waweze kuweka zile kamati za usalama kwa ajili ya kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba hii sikukuu inapita kwa amani na utulivu. Tutakuwa na mkesha ule wa kwamba eti ibada inakwenda moja kwa moja mpaka asubuhi huko kwenye maviwanja, hapana. Ibada za siku ya leo tunategemea zifanyikie kwenye makanisa na mwisho ni kwenye saa 6:30 usiku. Lakini kwenye ibada za kufanyia maeneo ya wazi basi waombe, na kama itakuwepo ni asubuhi mpaka jioni saa 12 jioni. Kwenye masuala ya jumba za starehe hivyo hivyo, kwa ajili ya usalama wa watoto tunaowategemea, tunaomba sana wazazi wa take responsibility ya kuangalia usalama wa watoto wasije wakawaacha. Na kwenye kuvuka barabara pia, naamini mnafahamu kwa wetu na bajaji nyingi sana zinakwenda mwendo kasi sana. Hebu tuangalie watoto, tusiwaache peke yao. Hiyo tukifanya vile itatusaidia kupitisha pia usalama wa watoto. Tuwasii na madereva wawe na kiasi, waende taratibu kuepusha ajali ambazo zinaweza zikazuilika.
Kama alivyosema afande kwamba dawa zinapokuwa zimeisha muda wa matumizi, manake mtengenezaji anasema kwamba ubora na usalama wake unaishia kipindi hicho. Kwa dawa inapokuwa imepitiza muda wa matumizi inaweza ikaleta madhara mbalimbali, mfano kuleta usugu wa vimelea kutokana na kwamba ule ubora wa ile dawa haupo kabisa, au inaweza ikawa dawa imebadilika kuwa sumu ikamletea athari mgonjwa au hata kufa. Kwa hiyo athari kubwa sana ni mgonjwa hataweza kupona kwa sababu haina ubora, hivyo kuletea usugu wa vimelea katika mwili wake. Lakini pia Kama hii dawa itakuwa imebadilika sumu, kwa sababu mtengenezaji anaposema kufika kipindi fulani hii dawa isitumike, manake kuna uwezekano ikawa inabadilika au isiwe imebadilika. Kwa kama ikitokea imebadilika ikawa sumu, manake na uwezo wa kumwathiri mgonjwa kabisa, hata ikampelekea hata kifo wakati mwingine. Kwa dawa zisizokwisha muda wa matumizi kwa kweli haziruhusiwi kabisa kutumika kwa wananchi au kwa wagonjwa. Pia zinaendelea na upelelezi unaendelea, kwa hatuwezi kusema hatima ni nini, lakini mwisho wa siku dawa ikishakwisha muda wa matumizi itatakiwa iteketezwe kwa taratibu zingine zote za kisheria zikikamilika, mwisho wa siku mzigo utatakiwa uteketezwe.